Matatu.
Sasa nikachukua cha hapa.
Ndio. Inahitajika stori pia mara moja. Chomoa kamera. Sawa. Hey, umeweka pia na nini? Wewe utakuja kuangusha vibaya.
Hamna, hapa nilikuwa nimeshikilia hivi.
Ah, hakika.
Walioamua kumfuata Yesu mikono juu. Aha, ndio. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aha, wote.
Tumeamua kumfuata Yesu, sisi tumeamua. Tumeamua kumfuata Yesu, sisi tumeamua. Kwaya tumeamua. Hata wasengenye tumeamua. Hata wadharau watukane, tumeamua. Hata watusengenye, watudharau, sisi tumeamua.
Ongeza sana shangwe kwa Yesu. Aha. Tumeamua kumfuata Yesu. Tumeamua kumfuata Yesu. Tumeamua. Sayuni Kwaya.
Watu nikiwa napita endelea sasa. Yaani nikiwa napita Watu nikiwa napita endelea sasa.
Pendo la Yesu la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu Baba halifikiriki, pendo lake la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu sana halifikiriki. Fadhili zake za Pendo la Yesu la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu Baba halifikiriki, pendo lake la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu sana halifikiriki.
Yaani nikiwa napita
Fadhili zake za kushangaza, fadhili zake za kushangaza, matendo yake yashangaza. Fadhili zake za kushangaza, matendo yake makubwa, fadhili zake za kushangaza,
Vigelegele, vigelegele wewe. Yesu ni mpumzishaji wetu. Yeye mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Aha. We. Come on, come on, come on, come on, come on. Chiki, chiki, chiki. Makamanda sijawaona makamanda.
Unaweza ukamchapia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia somo letu linasema hivi, Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Mungu hajawahi kukuchoka. Kuna watu wamechokwa na ndugu zao. Kuna watu wamekatiwa tamaa na ndugu zao. Maisha yao yanavyoendelea, wenyewe pia imefikia wakati wamekata tamaa. Wakitazama ndoa zinavyoenenda, wamekata tamaa kwa habari ya ndoa zao. Wakiwatazama watoto wao wanavyoishi, wamekata tamaa. Lakini nikwambie jioni ya leo, Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Mungu hajawahi kukuchoka. Mungu hajawahi kukuacha. Licha ya maovu yako, licha ya dhambi zako, licha ya madhaifu yako, licha ya kila kitu ambacho umekikosa, ila jioni ya leo Mungu anasema sijawahi kukukatia tamaa. Sijawahi kukuchoka wewe mwanadamu. Sijawahi kukukatia tamaa. Hata ulivyoniuzi pale bustani ya Edeni, nikaona ni vyema nimtume mwanangu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoona kwamba mwanadamu amekosa, amemkosea, ni mkosa amefanya, ni dhambi amefanya, kwa sababu alifanya uasi, wala kumkatia tamaa, wala kuwahi kumchoka. Akasema niko tayari kumtoa mwanangu wa thamani, mwanangu wa pekee. Yesu akasema hapana Baba, wewe nitume tu mimi, niko tayari kwenda Ya huyu mwanamke mmoja aliyechoshwa na ndoa yake. Niko tayari kwenda kwa ajili ya huyu baba mmoja ambaye amekunywa pombe vya kutosha kiasi kwamba hospitali wamemwambia mapafu yameoza, ila kwa sababu amejikatia tamaa, mimi sitomkatia tamaa. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Mungu hajawahi kumkatia mtu tamaa. Yesu akasema nipo tayari Baba kwenda. Niko tayari kwenda kwa ajili ya huyo mtu. Niko tayari kwenda kwa ajili ya huyo binti ambaye anahisi maisha yake anaweza kaendeshwa tu na zinaa. Ila Mungu anasema hivyo hivyo, mimi sijawahi kukuchoka. Wewe mwanadamu unaishi maisha ya dhambi, wewe mwanadamu unaishi kana kwamba umejiumba, wewe mwanadamu unaishi kana kwamba wewe na Yesu mmeandikiana utaishi miaka 100. Mungu anasema sijawahi kukukatia tamaa, sijawahi kukuchoka. Naomba msomaji wangu nisomee Luka 8 mstari wa 40.
8 mstari wa 40.
40. Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Biblia inasema, basi Yesu aliporudi mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Biblia inasema, ndio. Ndio. Ndio.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na alipokuwa akienda makutano, walimsonga.
Ndio. Ndio.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12.
Taratibu, taratibu. Na mwanamke ambaye amefanyeje?
Ametokwa na
Ametokwa na damu miaka mingapi? Nyie watu, nyie wamama. Wamama mpo? Ametokwa na damu miaka mingapi? Ni rahisi eti? Wamama, wamama, hapa sio wa baba, hawa ni wamama. Huyu alikuwa ni mwanamke. Miaka mingapi? 12. Sio kitu cha kawaida kwa wanawake tu, siku 7, siku 5 huwa ni kazi. Na hisi mnaelewa. Ila Biblia inakwambia miaka 12. Mwaka mmoja una siku 365. Alafu wanawake waga ni siku 7. Unaweza ukaona namna ambavyo sio kawaida. Siku 365 mara 12. Hata mimi nisingeweza, si ni kweli? Lakini alikuwepo mwanamke. Alikuwepo mwanamke. Natamani uelewe ninapokuambia kwamba Yesu hajawahi kukatia tamaa. Yamkini kuna tatizo unasumbuka nalo limefikisha miaka 12. Yamkini halijafikisha miaka 12, lakini umesumbuka nalo kiasi kwamba umeishi ni miaka 12. Ila Yesu anakuambia yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. Ni wewe tu kufungua moyo wako akaingia ndani yako akakufanyia upya. Unajua kwa Yesu angalie siku ulizopitia kwenye mateso. Anaangalia tu ule muda ambao umesema mimi hapa Baba niko tayari. Maana Biblia inasema atakayetaka kunirudi nami nitamrudi. Ndicho anachosema. Tazama nabisha hodi. Ukiwa tayari kufungua, yuko tayari kuingia kwenye maisha yako. Hahitaji uangalie mimi oh Baba nimeteseka. Huko kwa waganga ndio waga tunajieleza. Hapo tukija kwa Yesu hapa hata tuelezee sijui jana nilizini. Baba haitaki historia yako. Maana anakuambia usikumbuke mambo ya kwanza wala kuyatafakari mambo ya zamani, maana atatenda neno jipya ndani yako. Atatenda neno jipya ndani yako. Hahitaji historia yako. Hahitaji umwelezee umepitia mangapi, anajua, ila hahitaji ujielezee. Nashangaga mkiendaga kwa waganga kule, unafika si umemuona mganga ni yote katika yote upande wako, lakini kwako wewe na kafamilia kako. Umemwona mganga ni simba wa kabila la familia yako, sio simba wa kabila la Yuda. Angekuwa simba wa kabila la Yuda, yeye akiingia kwenye maisha asazi kitu. Kama kuna makorokoro yalikuwepo, anatembea nayo, anakuacha wewe ni mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi imagine wanyama wote wamekusanyika, alafu akapita simba. Nani anasalia? Tuseme cha kweli jamani. Wanyama wamekusanyika. Na yule mnyama mjanja unamjua? Unamjua? Anaitwa nani? Aha. Yes, mjanja. Swaga nyingi.
Oh, unajua mimi sijataka kumpokea Yesu kwa sababu bado ninatesa kwa zamu. Oh, unajua mimi sijataka kumpokea huyu Yesu kwa sababu familia yangu itanikataa. Huyo ndo yule mjanja mjanja, ila akifika simba yeye anakuwa wa kwanza kuondoka, maana simba ameingia, nani atasalia? Simba akiingia kwenye maisha yako hakuna konokono itakayosalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani simba aingie jamani, hapo wewe ubaki. Simba tu kwanza akiingia, hata yule baba anayekupigaga kila siku anasema aliyoko ndani yako ni mkuu sana, mimi ngoja nitafute chocho. Akija jioni anakuwa ni mpole, kwa sababu kuna simba ameingia. Na sio simba tu, simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana. Akisema ndio, hakuna mwanadamu awezaye kupinga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndo simba. Wanaingiza nini watu bado wamekaa ndani? Unaingiza kibuyu, alafu kuna watu wamekaa ndani. Unaingiza kibuyu, mapepo yamesalia ndani. Eti oh, naweka dawa. Unajua watoto wenzangu wote wanaolewaga, wa kwangu tu ndo waolewagi. Unaenda kutafuta kibuyu, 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 alafu unakiita simba. Simba akiingia kuna vitu vinaondoka, lakini kibuyu kikiingia kinakuja na mapepo yale saba yaliyosalia umeyatengenezea mlango, yanakusanyana, yakija yanafanya kambi, yakishafanya kambi, mama utazunguka, dada utazunguka. Mchumbaji alikuja akafika hadi hatua ya kutoa mali, anasema na mali nimesamehe. Kwa sababu gani? Akuingia simba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee dada, tuendelee pastor.
Aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga.
Mali zake zote kama wewe vile. Yaani unajikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa juzi ametoka kumpa mganga ng'ombe, akijua labda atapona. Kuna mtu hapa mganga alimwambia, yani ukitaka kuolewa wewe binti, anza na mimi hapa. Huruma. Mali zake zote. Yaani huyo alienda kwa mganga wa kwanza akatoa ng'ombe, akahisi nikienda kwa mganga wa pili akiniambia ng'ombe nasema ndo wale wale. Kumbe shetani ana tabia ya kubadilika badilika. Alifika kwa mganga wa pili akamwambia wewe leta mbuzi, akahisi nikienda kwa watatu akiniambia mbuzi na ng'ombe nitakataa. Alipoenda kwa watatu akamwambia wewe leta kuku. Alipoenda kwa wanne akamwambia sasa dawa yako ni wewe. Wewe si amegharamika vitu vyote, kila kitu kimeisha, atatoa nini tena? Mganga anamwambia shetani ndivyo alivyo mama, usishangae. Ila siri jioni ya leo kuna habari njema. Yesu anasema usijikatie tamaa, usijikatie tamaa, maana yeye hajawahi kukukatia tamaa, yeye hajawahi kukuchoka, yeye hajawahi kukuacha, anakupenda zaidi ya unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanashangaa, jamani, hivi wewe mama, wewe binti ambaye uko huko unatafuta mchumba, unapangaga foleni kwa waganga, ile unahisi hawa mabinti zetu hawa wanaomjua Yesu hawa watakosa watu sahihi? Kwa Yesu raha nyie, kwa Yesu raha. Unaweza ukamchapia huyu Yesu makofi. Kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu tuna enjoy, kwa Yesu tunapata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema mimi ndiyo uzima, kweli, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Yeye ni vitu vitatu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio nini? Njia ya kupata mume mwema. Yeye ndio nini? Yeye ndio nini? Yeye ndio njia. Unahitaji mume sahihi, njoo kwa Yesu. Unahitaji biashara yako iende, njoo kwa Yesu. Unahitaji familia yako iwe vizuri, njoo kwa Yesu. Unahitaji watoto wako wakae vizuri, njoo kwa Yesu. Waganga hawana mahali pa kukupeleka, watakujazia vitu vya ajabu ndani ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kitu cha pili anasema yeye ndio nini? Kweli. Umezoea kudanganywa.
Yaani unajua unaendaga kwa waongo. Yeye alishakwambia mimi ndio kweli. Kwa kwake hakuna uongo. Akikwambia nitakubariki, anakubariki ndio. Akikwambia nitakupa, anakupa ndio. Akikwambia nitakuponya, anakuponya ndio. Haijalishi ni muda kiasi gani utapita. Ila anakwambia yeye ndio nini kitu cha tatu? Uzima. Kuna watu ni wagonjwa, wameng'ang'ana, wanasubiri waambie tu muda wa kuombea wagonjwa, wanakuja. Wewe unajichelewesha. Sisi tutakuombea. Ukitaka hata tukuwekee na miguu sawa, ukitaka tukuwekee mwili mzima sawa, lakini nikuibie siri moja. Yesu anakuambia mimi ndio huo uzima. Ukinipokea uhitaji kuwekewa mikono, uhitaji kuwekewa mikono, uhitaji kupakwa mafuta, uhitaji kuwekewa chochote. Maana ukiwa na Yesu unakuwa na uzima. Biblia inakwambia hivi, huyu mwanamke aliyeteswa na damu miaka 12, yaani damu zilikuwa anamna sehemu ambayo inatuambia kwamba zilikuwa zinatoka kwa siku fulani na siku fulani. Ilikuwa ni siku zote. Miaka mingapi? 12. Umeona? Anakwambia hivi, aligharamika vitu vyote. Yaani alienda kwa waganga, akaenda kwa mganga wa mama fulani aliyemwelekeza. Akaenda mganga wa mama fulani aliyemwelekeza, akaenda mganga wa mama fulani akaenda, na kote anakokwenda wanamtaka vitu. Anakwambia aligharamika kila kitu alichokuwa nacho, lakini hakuna yeyote aliyeweza kumsaidia. Huyu mtu hakusaidiwa na mama yake, hakusaidiwa na baba yake, hakusaidiwa na jirani yake. Sio kwamba hawakuwepo, hao watu walikuwepo, lakini alipojiongeza akasema, nimesikia kuna habari za mwanaume fulani anatajwa, akipita nitajipenyeza, haijalishi watu ni wangapi. Yaani imagine, yes, pindo pindo. Ukimwangalia huyu mama alikuwa amechoka, na kuna wakati ndugu zake walimkataa, kwa sababu ukiangalia kanuni za Wayahudi huko ilikuwa kwamba ukiwepo katika hali hiyo unatengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ametengwa. Hamna mtu anaweza, jamani, kiuhalisia hata huku tutakutenga. Maana chumba chako tu kitakuwa kinanuka. Mahali unapolala patakuwa pananuka. Mahali unapokula wewe hakuna mtu atakayeweza. Kwa tukikuletea chakula tutakutupia. Kwa sababu gani? Pananuka. Alafu mimi ni mwanadamu, mimi nitachoka tu kukugharimia leo, kesho, kesho kutwa. Hivi hamjawahi kusikia kuna watu wamesaulikwa na ndugu zao hospitali? Sio wamesaulikwa, wameachwa, wametengwa. Yaani ndugu ameuguza mpaka akajiona amount zangu zinaisha, cha kufia nini? Na wakati mtu mwenyewe atakufa. Anaamua kumwacha. Kwa kuna watu wako hapa wameachwa na ndugu zao. Ndugu zao wamewambia sisi hatukujui tena. Umetenda vitu vya ajabu nyumbani kwetu, hatukujui tena. Yaani wewe umevuta bangi imetosha, hatukujui. Yaani wewe mtaani tukikusikia habari zako, hadi mzazi anasema mimi huyu mtoto sijamzaa. Yaani kutokana na unayoyatenda, mzazi anasema mimi huyu mtoto simjui, wala tumboni mwangu hajatoka mtoto hivyo. Lakini nikuibie siri jioni ya leo, Yesu anakwambia mimi sijakuchoka, mimi ninakuhitaji. Kama baba yako amekukataa, mimi ninakuhitaji. Kama mama yako amekukataa, mimi ninakuhitaji. Ndugu zako amekukataa, mimi ninakuhitaji. Umehangaika inatosha, mimi ninakuhitaji. Ndoa imekushinda, mimi ninao msaada kwa ajili yako. Huyo ndio Yesu. Kwanza nikuibie tu siri, Yesu anapendaga vitu vya kuchoka. Maana anakuambia alivichagua vidhaifu ili aviaibishe vyenye nini? Vyenye nguvu. Hahitaji wenye nguvu. Anakuambia nilikuja duniani kwa ajili ya wanyonge, kwa ajili ya wadhaifu. Sasa wewe mdhaifu, wewe unaitafutwa na Yesu, kimbiaga basi. Njoo hapa tukupatanishe na yule aliyekuja kukutafuta. Njoo hapa tukupatanishe na aliyekuja kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia sababu kwa ufupi kwa nini Yesu au Mungu hajawahi kutuchoka, hajawahi kutukatia tamaa. Ziko sababu nyingi sana zinazomfanya Mungu asituchoke, zinazomfanya Mungu asikukatie tamaa, zinazomfanya Mungu aendelee kukutamani licha ya udhaifu wako, zinazomfanya Mungu aendelee kukupenda licha ya madhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza inasema kwa sababu Mungu anatupenda. Tena Mungu anatupenda bila sababu. Mungu anatupenda bila sababu. Kuna watu hapa mnapendwa au mlipendwa na waume zenu, mkikumbuka anakufuata na kukwambia unajua mimi nimekupenda. Ukimuuliza ulinipendea nini?
Yaani jinsi ulivyo, shape lako umbo namba 8. Mama, namba 8 ilivyoisha. Namba 8 ilivyoisha. Akasema nimepata namba 8 kwa jirani. Ila Yesu hayupo hivyo. Akikupenda anakupenda mazima, wala angali kabila, wala angali muonekano, angali una vitu au hauna, angali una kitu chochote, yeye anakupenda kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako hapa, akikumbuka tu ana boyfriend fulani huko mahali, alimuuliza kwa nini umenipenda? Yaani mimi hapa sijui nimekupenda. Mkaka hapo ndo anamwambia mimi hapa nimekupenda kwa ajili ya jicho lako. Una jicho ukiniangalia na hisi kuzimia zimia utakufa mazima. Sio kuzimia tu, utakufa mazima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekupenda saa hizi kwa sababu ukimwangalia anazimia. Kifuatacho shetani sio baba yako. Mnakufa wote mazima. Maana Biblia inaniambia asinie na mwanamke ana akili. Lakini yeye Biblia inaniambia mwanaume anapomtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Bwana Yesu asifiwe. Na huo sio upendo. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13 utaelewa upendo. Upendo wa Yesu hajasema niliwapenda wanadamu kwa sababu mna macho. Si angechanganyikiwa. Kila mtu ana jicho hapa, tukimwangalia wote, wengine mnatia huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wangemwangalia tu Yesu, baba angesema, baba, kuna watoto wameniangalia kule, hawahitaji hata kusamehewa dhambi kwanza, wanahitaji kusaidiwa vitu vingine. Kwa hiyo umekuja kugundua upendo wa Yesu uko kwenye macho yetu. Upendo wa Yesu upo kwenye vitu tulivyo navyo. Yesu alitupenda kama tulivyo, tukiwa wenye dhambi alitupenda kwanza, tukiwa na udhaifu alitupenda kwanza. Kuna watu hapa tulikuwa matopeni, Yesu akatukusanya akatusafisha tena. Mungu atusaidie sana, kwa sababu inayomfanya Mungu asikukatie tamaa ni kwa sababu anakupenda. Yaani imagine mtu akaacha ukuu wake mbinguni. Alikuwa ni mfalme, akaacha enzi, kiti, acha ufalme. Unajua ufalme una kila kitu. Ufalme una nini? Akaacha. Akasema kuna mama mmoja wa Kyela anateseka kule. Kuna mama mmoja ameng'ang'ania vitu hataki kuviachia. Mimi ninakwenda kwa ajili yake ili asamehewe dhambi zake, afutiwe jina lake katika kitabu cha hukumu, aingishwe katika kitabu cha uzima. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Upendo wa Yesu hauna sababu. Mungu alitupenda kama tulivyo. Ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Nyinyi nyote, kwa hata tukimwendea ulimwengu mzima hapati tabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu hapo unatukwamisha. Yaani ni wewe tu hapo unatukwamisha. Kwa Mungu anakuhitaji. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili, anasema kwa sababu Mungu anaijua hatima yako. Kuwa wewe sio mtu wa kawaida. Kuwa wewe ni mtu mkuu. Kuna watu mnaishi maisha ya kawaida sana. Kuna watu mnaishi maisha ya kawaida sana. Yaani kuishi maisha ya kawaida sio kwamba ndio kukosa pesa. Yaani furaha kwako wewe unaitafuta kwa manati. Yaani sijui Mungu wangu. Unajua kuna watu hata wakiangaliaga zile katuni ambazo kila mtu anacheka yeye acheki. Unahisi kwa nini acheki? Kwa sababu moyoni pamevurugika. Moyoni ameharibiwa. Yaani thamani yake haipo tena, akikumbuka ilivyopotea haelewi. Lakini Mungu anakuambia yeye anaijua thamani yako. Yeye anajua wewe sio mtu wa kawaida. Kuna watu mmebeba ndoto za familia yenu. Kuna watu mmebeba mafanikio ya familia zenu, lakini ni kwa sababu tu hamjajua namna Yesu anavyotamani, namna Yesu anavyochukulia. Kwa Mungu hajakukatia tamaa kwa sababu anaijua thamani yako. Mungu anajua wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mwanamke wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaijua thamani yako. Naomba tusome Yeremia 1:4.
Kitabu cha Yeremia.
Amen.
Sura ya kwanza mstari wa 4.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Ndio. Ndio. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapo nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, sio nabii wa taifa, sio nabii wa familia yako. Yaani wewe sio tajiri tu kwenye familia yako. Mungu amekuumba kuwa tajiri wa mataifa, na sio kwamba kwa sababu tu ya pesa. Mungu anajua ukisimama kuongea unatakiwa utoe kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wengi mliuza hatima zenu, mlipoingia tu katika dhambi mkamfurahia shetani, oh napata raha, sijui kalikwenda kakarudi. Wewe kwa shetani unapata raha na unauza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na pointi ya tatu. Pointi ya tatu inasema kwa sababu Mungu anaamini kuwa unaweza kubadilika. Unaweza kubadilika. Haijalishi umefanya mangapi, ila Mungu anaamini unaweza ukabadilika. Haijalishi umefanya maovu kiasi gani, anachokiamini ndio maana kukatia tamaa, kwa sababu unaweza kubadilika. Kwa sababu unaweza kubadilika. Yeye hajakuumba kuwa hivyo, lipo kusudi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji utanisomea Matendo 9 mstari wa kwanza.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Sauli alikuwa akitisha. Hivi unajua akitisha? Yaani akifika hapa wote tunasambaa. Alikuwa ni mwanadamu. Yamkini na wewe umefikia katika hiyo level. Yaani ukifika mahali watu wanavunga kama walikuwa hawafanyi kitu. Yaani ukifika mahali alikuwa mtu anakusema aendelee kuongea tena. Unatisha. Ukifika mahali watoto wanakimbia. Baba ukirudi nyumbani mama anakuwa ni mgonjwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba akirudi nyumbani, mama unaongea kama cherehani. Baba anasema bora tu nirudi saa 8 usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwamba ni unatisha, ni vile hujijui. Kwa sasa Sauli alikuwa anafanya nini? Anatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwake.
Yes.
Hakuna mtu anayeweza kumwona Mungu bila kupitia kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu yamkini mmewategemea wazazi wenu ndio wawape njia ya kufika mbinguni. Nikuibie tu siri. Baba yako na mama yako walifanyika kuwa njia ya kukuleta duniani, lakini sio njia ya kukutoa duniani na kukurudisha kwa Mungu. Ni Mungu peke yake. Yaani uhitaji tukushawishi sana, na hatuna huo uwezo. Yaani sisi hatuna uwezo wa kukushawishi, ila tunachokiamini kwamba Mungu yuko mahali hapa. Yeye ambaye anatamani umrejee, yeye ambaye anatamani akuonyeshe upendo wa kweli, yeye anayekupenda, yeye ambaye hajawahi kukuchoka, yeye ambaye hajawahi kukukatia tamaa, anasema nirudie, alafu na mimi nitakurudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati huu ninaomba nikukaribishe wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako. Usiweke moyo wako mgumu. Yamkini ulikuwa unaenda kanisani lakini hujaokoka. Fulani unayemtazama hapa kusaidia kwamba atanioneje, hana mbingu ya kukupeleka, wala yeye sio njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukanyosha mkono wako wakati unaendelea kuimba wimbo. Nyosha mkono wako juu wewe unayetamani kumpa Yesu maisha yako. Usione aibu. Usimwangalie ndugu yako. Ndugu yako hana mbingu ya kukupeleka. Ni Mungu tu peke yake. Unaweza ukanyosha mkono wako juu. Wewe unatamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu. Unaweza ukanyosha mkono wako juu hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Unaitamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu. Mama yako hana mbingu ya kukupeleka. Duniani tupo, hakuna anayejua kesho. Kesho ni fumbo. Usione aibu. Umefanya kweli, hayo inatosha. Leo Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukupokea. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufanya upya tena. Kwenda kanisani sio kigezo cha kuokoka.
Maisha yako. Yesu yuko tayari kukufanya tena upya.
Haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki,
Kama upo unaweza ukasogea mbele.
haubadiliki. Ipo la Yesu
Uhitaji kujiuliza sana, lango ni moja tu. Lango ni moja tu. Lango ni moja tu. Wala hakuna malango mawili. Njia ni moja tu, ni kumpokea huyu Yesu. Sisi nao tulikuwa hivyo hivyo. Tulitembea katika uharibifu, tulitembea katika dhambi. Tulikuwa tunasengenya wengine. Tulikuwa tunatukana wengine jamani. Nyie watu wengine tumetoka mazingira ambayo ni uswahilini kabisa. Tukiamua kukutukana tunakutukana kweli, lakini baada ya kukutana na huyu Yesu alibadilisha maisha yetu. Hatukuwa hivi nyie. Lango ni moja tu.
Lango ndiye
Unaweza ukajiuliza nafasi bado ipo. Kesho yako ni fumbo, hujui utaamkia wapi. Kuna watu walilala kama wewe wakajikuta wako huku waliko, hawapo tena duniani.
la mbinguni, lango ndiye wote waingie kwake. Hilo lango, hilo lango la mbinguni, la mbinguni, wote
Kubali kupotea njia, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo.
kwake.
Unayajua maisha yako ya sirini. Unajua namna unavyoishi sirini.
Lango,
Unajua namna unavyotenda huko sirini. Lakini Mungu anatamani umrejee, kwa maana hajawahi kukuchoka. Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Anakuhitaji hivyo hivyo ulivyo.
lango ndiye wote lango, lango, lango la mbinguni, lango la mbinguni, lango li wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Biblia inasema kama Mungu angehesabu makosa yetu, nani angeweza kusimama?
Kuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nitafuatisha maneno hayo. Naomba ukiri kutoka moyoni mwako. Maana Biblia inasema ukiamini kwa moyo wako na ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio unakuwa umeokoka. Inahitaji kuamini moyoni mwako kumpokea huyu Yesu. Inahitajika kukiri kwa kinywa chako tena kwa ujasiri. Usimwogope jirani, hana mbingu ya kukupeleka. Yaani hata kama mnasema mmeshibana, mkilala mnaonana kwenye ndoto, hamna shida. Yaani lakini tukwambie tu, tukuibie siri. Huyo mtu hatabeba mzigo wako na wewe utabeba mzigo wake. Ndio maana ukifa leo, kesho kutwa anatafuta jiko lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu tu ambaye anajua thamani yako. Yesu peke yake ndio anajua thamani yako, kwa maana amekuumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu,
Nimekuja mbele zako.
nimekuja mbele zako,
Ninaomba unisamehe.
naomba unisamehe,
Ninaomba unitakase.
Ninajua nimekosa.
Ninajua nimekosa.
Ninajua nimekosa.
Ninajua nimekosa.
Nimekaa nje yako
Nimekaa nje yako
kwa muda wa kutosha.
kwa muda wa kutosha.
Kwa muda wa kutosha.
Kwa muda wa
E Bwana Yesu.
We Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nifute jina langu.
Nifute jina langu.
Futa jina langu.
Fute jina langu
katika kitabu cha hukumu.
Kitabu cha hukumu.
Katika kitabu cha hukumu.
Kitabu cha hukumu.
Uliandike jina langu.
Naandika jina langu.
Uliandike jina langu
Naandike jina langu
katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
Uzima ule wa milele.
Uzima ule wa milele.
Unaweza ukakaa kimya nikakuombea. Wachungaji karibuni tukapaze sauti kwa ajili ya watu hao ambao mbinguni shughuli zote zimesimama kwa ajili yao, zikiwashangilia hao watu ambao wameacha shughuli zao, wameacha dhambi zao, wakaamua kumrudia huyu Yesu.
Asante Yesu uliye mwema, jemedari uliye mwaminifu, Mungu uliye Asante Yesu kwa uaminifu wako na kwa utukufu wako, jemedari wangu uliye mwaminifu.
Unaweza ukapaza sauti yako kuomba kwa ajili yao.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo
Asante Baba
Uhimidiwe peke
mtakatifu,
Mtakatifu.
yako,
Mfalme,
Raka pasakataya
tukuzwe peke yako Yesu wangu uliye
tusema ya kwamba hakuna mtu
eria makala
mwaminifu.
yeyote awezaye kuja kwako
bragadoska anteleko shana makala
Asante jemedari kwa ajili ya
asipovutwa na wewe.
branda kala
neema yako na fadhili zako
Kwa jina la
bragadiari
Yesu uliyetukuka.
Yesu Kristo mtakatifu,
mamasaika reke seketelekosida
Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako hao
ninakushukuru Mfalme, ninakubariki,
enteleko shana makala
ambao siku ya leo wamekubali
ninakuinua kwa ajili ya
bragado yede
kukukabidhi maisha yao jemedari.
mama huyu ambaye Bwana
beseketelekosaida
Wameamua
mtakatifu Mungu
ramakala bragadia
kukukiri wewe ufanyike kuwa Bwana
umemsaidia na
ranuma
na
kumwezesha
makatala branda
Mwokozi wa maisha yao.
katika jina la Yesu.
raka papa seketelekosida rabakorobo ya darabakoria eria makala
Wameamua kukupokea wewe Yesu ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Safari yake kiroho
bragadua jana makatara bakorobosika rakuzamantaskadia eria makorobo ya darabakoria.
Rakoria mosa la manda la imakoteria la ipakosela. Ete mandoria kanta la imakosiria la itabosela.
Baba, ni watoto wako Yesu, unawafungulia kinywa kwa damu yako ya thamani, wameamua kurejea kwako Baba, wapokee tena, wafanye kuwa wana wako.
Ontala mosa la manda la imakosiria la itabosela. Rakoria mosa la manda la imakotele bosela. Ratole mosa la manta la imakosiria.
Bwana, umesema kama ungehesabu makosa yetu, nani angeweza kusimama?
Ontala mosa la manta la imakosela. Rakoshe mantoria manda la imakosiria.
Rapapasikayanza eria makala bragadia januma makatala branda rita ramabasaika rabamakorobo ya rabakorobosika entelekosha makatala branda.
Rakole mosa la manta la imakosela. Aitole bosa la manda na imakoteria. Opayandoria kanta la imakosiria.
Wewe ambaye unajua na kifo cha mwenye dhambi, Baba, achilia neema yako riko sakatarabasika rapapapaseketelekosaya jana makatarabakorobosika
Rakole bosa la manta na imakosiria. Laikate mandoria kanta na imakosiria. Ratole bosa la manta na imakosiria. Na wakabidhi maisha yao jemedari wangu uliye mwaminifu.
Yesu maisha hadharani kwa jina la Yesu, na ninamkabidhi hadharani kwa mikono yako Bwana, usimwache, ukamlinde, ukamtetee, ukamponye, ukamwinue,
entelekosha makatalabanda rita papaseketeleko
Etalabosa la manta na imakosiria la ipakoteria.
ukamsaidie, ukamshindie vishawishi vyote kwa mikono yake, na viangusha kila roho ya adui, roho ya shetani inayoinuka upande wake, inayomvuta nyuma, ninaifunga na kuiharibu, ninaikemea na kuipinga jina la Yesu,
Etalabosa la manta la imakosiria. Etamando mosa manta la imakosiria. Raikamando ya kanta la imakosiria la ipakoteria. Ekamando ya mosa mandili mosiria la
Yesu
ikashindwe neema
ipakosela.
Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao.
yako ya kutusaidia, neema yako
Aitalabosa ya manta na imakosiria.
Asante kwa ajili ya vijana hawa.
ya kutuwezesha, neema
Raikosiria la mosa la manda la imakoteria.
Asante kwa ajili ya vijana hawa.
kwenye
Epayando ya kanta la imakosiria la itabosiria.
Asante kwa ajili ya vijana hawa. Asante kwa ajili yao Bwana.
Etalabosa ya manta na imakosiria. Raikashaitolebosa manda mosiria.
Wewe ni Mungu wetu, wewe waweza kulea, wewe waweza kutunza, hutawapungukia wala kuacha.
Asante Yesu Mungu.
Mkono wako mtakatifu utakuwa upande wao. Umeahidi Bwana mtakatifu wa Israeli ya kwamba utakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu Mfalme Mungu nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe makutano. Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili, siku ya mkutano wetu. Bado Mungu ameendelea kudhihirika mahali hapa. Katika siku hii ya leo Mungu amekuwa na ujumbe mzuri sana ya kwamba Mungu hajawahi mkatia mtu tamaa na kwamba liko tumaini. Anasema katika Ayubu 14:7 ya kwamba liko tumaini, mtu uliokatwa waweza chipuka tena ndani ya Yesu pekee. Jioni ya leo Mungu ameachia ujumbe huu kwa watu wa Kyela ya kwamba liko tumaini. Kwa wakati huu
Tutaenda kuomba kwa ajili ya kuahirisha na kuhitimisha mkutano wetu na kuomba kwa ajili yako kwa siku ya leo. Natamka juu ya habari ya ulinzi kwa watoto hapo mashuleni. Asante Yesu, maana imekuwa Bwana utaachilia ulinzi katika elimu, katika afya zao. Nimeomba haya kwa imani nikiamini ya kwamba Mungu tazidi kututia nguvu, tazidi kutuwezesha, tazidi kulinda Bwana mabwana kila hii yote. Uwepo wa watoto wako mahali hapa ukawe faraja kwa mama mmoja, ukawe ni tishio kwa mganga mmoja, ikawe ni faraja kwa baba mmoja, ikawe ni tishio kwa mchawi mmoja, ikawe ni faraja kwa mama mmoja, ikawe ni faraja kwa Binti mmoja, naona faraja kwa binti yule, naona faraja kwa kijana yule. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ujia watoto wako mahali hapa katika siku hizi saba ni faraja kwa binti yule. Yesu ni faraja kwa binti yule. Bwana alipoteza matumaini, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba kwako kuna matumaini na Yesu tukatii tamaa. Asante kwa ajili ya matumaini, asante kwa ajili ya faraja unaendelea kuirejesha kwa wamama hawa, unaendelea kuirejesha kwa wababa hawa. Asante Mungu Baba, maana umezidi kuwalinda na utawazidi kuwatetea na kuwapigania. Baba, tumeomba kwa imani tukiamini ya kwamba Yesu wa msalaba, kamanda Yesu mwanaume wa nyumba, Baba umetenda na imekuwa. Asante Yesu, asante Bwana. Nimeomba kwa jina la Baba na la Mwana.